Tabora, karibu Toronto.
Leo tumeweza kusaini mkataba wa kuongeza uzalishaji wa mbegu hasa katika mazao ya kipaumbele. Tuna changamoto kubwa sana bado ya kuongeza kwa kasi uzalishaji wa mbegu za alizeti, ngano na soya. Sasa kwa maelekezo ya wizara tukawapata wenzetu wa Global Agency ambao ni kampuni ambayo iko Bukoba eneo la Misenyi. Kwa sisi kama wakala chini ya Wizara ya Kilimo tulipata fursa ya kwenda kuwatembelea na kuona ni nini tunaweza kufanya, ni namna gani tunaweza kuongeza ushirikiano, kufanya ushirikiano nao kwa maana ya kuongeza partnership na private companies. Kwa hiyo leo tumeingia mkataba huu ambao kwanza tutaanza kwa mwaka mmoja, lakini tutaendelea kufanya nao kazi kwa muda mrefu, kwa sababu kwa jinsi tulivyoona sisi kama wakala bado hatuna shamba bora la uzalishaji wa mbegu katika kanda ya Ziwa, na msingi mkubwa wa kuweza kufanya nao kazi ni kwamba tuweze kupata ile ekolojia ya kanda ya Ziwa katika uzalishaji wa mbegu za mazao mbalimbali. Na tukiangalia mvua kule kwa wenzetu wa Bukoba zinaanza mapema na ukame unakuwa kidogo ni nadra. Sasa kuwepo kwa miundombinu umwagiliaji katika lile shamba ndio fursa pekee ambayo sisi tumeifikiria haraka kwamba itaweza kutusaidia katika kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali. Hivyo leo tumeingia nao mkataba na kwa kuanzia watatuzalishia mbegu za ngano. By the way, tuna makampuni na wazalishaji binafsi ambao wanatuzalishia mbegu za mazao mbalimbali kwa mkataba.
Naitwa Fides Christian Bashasha. Tumekuja kusaini mkataba wa kimkakati kwa ajili ya zao la ngano na tumemaliza kusaini sasa hivi kwa ajili ya faida ya Watanzania wenzetu kwa ajili ya mashamba yaliyoko hapa Tanzania. Kwa sasa hivi Tanzania tani 2400 kwa mkataba tuliosaini sasa hivi ambao tunategemea kuvuna mwanzoni mwa Machi. Kweli niseme kweli tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia sekta binafsi especially kwenye hii kilimo, na naamini tutasonga mbele. Tanzania wenzangu waondoe wasiwasi kabisa, tujiunge na serikali tuweze kujenga taifa letu kwa umoja na tuweze kulipaisha liende mbele zaidi. Mimi naihakikishia serikali yangu kwamba maandalizi ya kila kitu kimeshaandaliwa kwa ajili ya kupanda hizi first seed, na naihakikisha kwamba tutazalisha kitu ambacho ni bora kuliko ilivyokuwa kitoka nje na kila kitu kitakuwa katika kiwango cha kimataifa.
Naitwa Valentine Kamugisha, ni afisa sheria mkuu wa Wakala wa Mbegu za Kilimo. Kampuni ya Global Agency ni mmojawapo ya baadhi ya makampuni ambayo serikali imewapa nafasi ya kuweza kutuzalishia mbegu za kimkakati za ngano, ambapo kwa kutumia mashamba yao yaliyoko mkoani Kagera, lakini pia utaalamu wao, basi wataweza kuizalishia serikali takriban tani 2400 za mbegu ya ngano. Kwa hiyo sisi kama idara ya sheria ilikuwa ni swala tu la kukamilisha taratibu zote za kimkataba kuhakikisha kwamba zinakaa vizuri na wameweza kusaini. Kwa hiyo imekuwa ni mojawapo kati ya kampuni ambazo zitaweza kutuzalishia mbegu ya ngano kwa msimu huu wa 22/23.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.